Oktoba 6, katika ziara ya kikazi aliyoifanya katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alielekeza kufikishwa mahakamani kwa maafisa wanne wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni na watumishi wanne wa kitengo cha akaunti jumuifu ya amana kilichopo TAMISEMI kwa tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 165.6. Hii si mara ya kwanza kwa watumishi wa umma na ofisi za umma kuripoti matukio ya ubadhirifu pindi ambapo viongozi wa juu serikalini wanapofanya ziara katika maeneo yao ya kazi. Kutokana na kujirudia kwa matukio ya namna hii pindi ambapo viongozi wa juu wanafanya ziara katika maeneo haya ya ofisi za umma, hii leo nimemkaribisha Dr. Wilbrod Silaa, zaidi nikitaka kusikia kutoka kwake na uzoefu alionao katika masuala yanayohusu utendaji ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika ofisi za umma. Zaidi nimetaka kusikia kutoka kwake ni nini ambacho kinawafanya hasa viongozi wa chini ambao wamepewa mamlaka ya kusimamia ofisi za umma kushindwa kuzuia ubadhirifu mpaka viongozi wa ngazi za juu serikalini wanapofanya ziara katika ofisi zao na kuibua ubadhirifu huo.
Kwanza nianze na mwisho alafu nije mwanzo. Ni kweli utakuwa umesikia labda kama amesema ameagiza wakamatwe, lakini mimi nikuulize, mara ngapi Majaliwa ametembelea halmashauri, ametoa agizo la namna hiyo? Mara nyingi tumeona hata watu wakikamatwa. Baada ya pale mmewahi kujulishwa kama hizo hela zimerudi? Sasa hilo ndilo la kwanza mnapaswa kulifuatilia, na kama zimerudi, zimerudi wapi? Kwa sababu msije mkadanganyika na agizo mkaona kwamba sasa leo kazi inafanyika, lakini hata hilo nalo likapigwa, na au hata hela zikalipwa la zikapigwa. Zinaingia wapi hizo? Kwenye taarifa za CAG mmewahi kuziona? Kama hamjaona ni kwa nini? Tanzania tatizo ni kwamba sisi kwa kuwa hatuna utamaduni wa transparency, hakuna uwazi. Hizo hela hizo hizo zilizozaniwa zimeibiwa zikirudishwa na zenyewe zinaishia mifuko ya wachache. Ndio tatizo ambalo mimi nimeliona kwa miaka yangu zaidi ya 20 bungeni. Sasa turudi, umeuliza kwa nini? Kwa sababu hatuna mifumo. Kuanzia kwenye mifumo ya ajira, watu wanaajiriana kwa urafiki. Ukimwajiri rafiki unategemea nini? Ukiwaajiri hao usipowasimamia na mfumo wa usimamizi hauko, unangojea CAG miezi 12 baada ya uwizi, utakuta nini? Kwa CAG anapita miezi 12 baada ya kufunga mahesabu. Lakini je, mtiririko wa ukaguzi serikalini unafuatwa kwamba yule anayewajibika kwa wa chini yake au kwa wa juu yake anawajibika inavyotakiwa? Tena hilo limesimamiwa. Lakini la tatu, unakumbuka kabisa katika taarifa ya CAG, mkuu wa nchi ambaye ndiye anapaswa kuwa kioo, nuru, mwanga, yeye aliwaambia watendaji kila mbuzi ale kwa kamba yake, wa urefu wa kamba yake. Ukishawapa kibali unategemea nini babangu? Kwa hiyo yako mengi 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 ambayo yanasababisha wizi katika nchi yetu. Kwa sisi ambao tulikuwa tunafuatilia, na mimi ambaye nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali ambayo ndio inakagua halmashauri, tumepata madudu mengi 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 miaka yote. Tumeripoti bungeni la tukaomba hatua zichukuliwe. Mimi sikumbuki mpaka nimemaliza miaka yangu bungeni sijawahi kuona mtu aliyekamatwa. Kwa hiyo mengine tunapiga mdomo, fedha zitaibiwa, hizo fedha zitazunguka kwa sababu watagawana wale wenye uwajibikaji, na ndio taifa linaendelea kuumia. Kwa mimi nafikiri nikupe tu hiyo kama picha ambayo ni picha, ni kansa kubwa katika nchi yetu. Sijui kama nimekusaidia.
Tumeona kwa michango ambayo mlikuwa mnatoa ndani ya bunge ilikuwa ikisisitiza zaidi kutaka kuona hatua zinachukuliwa. Hatua zilichukuliwa kiasi gani na matokeo pengine yalionekana kiasi gani? Hawa hakuna ambacho kilifanyika kabisa.
Wako wachache watakuwa wameondolewa, lakini sina hakika kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa kwenye halmashauri. Nakumbuka mimi tulikamata uwizi unaokaribia bilioni 1, na wahusika tukapeleka mkurugenzi tukamtaka apeleke afungue faili polisi, lakini siku faili linaenda kufunguliwa polisi hapakuwa na karatasi hata moja ile ya uchunguzi. OCD akaja akaniambia, mbunge, wewe unahangaika, lakini kesi itaendaje mahakamani kama hakuna hata document moja inayoonyesha kwamba kuna wizi? Nadhani ninachokuambia ni kichuguu. Sasa unahitaji kufanya Labda mwasiliane na halmashauri mbalimbali muone hicho kichuguu ni mlima Kilimanjaro mara ngapi.
Kunaweza kukawa na mnyororo mkubwa juu ya hawa ambao wanafanya ubadhirifu wa fedha za umma katika halmashauri na katika miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa na serikali.
Huo mnyororo ni mkubwa sana. Nilithibitisha na nikathibitishiwa na mwenyekiti wangu wa halmashauri kwamba mkurugenzi waliyesafiri naye kwenye gari moja alikuwa amebeba boksi kwenye gari. Wakati wanateremka, mkurugenzi wangu, kwa sababu alikuwa makini wakati ule, baadaye alikuja kuniharibikia, lakini wakati huo alikuwa makini, akawa anachungulia kwenye hilo boksi kuna nini. Imagine boksi linajazwa hela linaenda kupelekwa TAMISEMI, unategemea nini? Kwa maana ya kwamba hizo fedha zinaliwa sio tu na wale watu walioko halmashauri, kuna cheni ya wanaokula, na ndio maana hakuna anayekamatwa, ndio maana ushahidi unapotezwa, ndio maana kesi hazitaendelea na kadhalika na kadhalika.
Hii ni changamoto kwa taifa la Tanzania, na tumeona kwa hivi sasa mmekuwa mkisisitiza zaidi katika majukwaa mbalimbali juu ya uadilifu na uwajibikaji na uwazi zaidi, kwa sababu kuna shauku ya kutaka kuona kwamba taifa linaendelea kustawi. Nanyi ambao mmeitumikia serikali kwa muda mrefu sasa, mmekuwa mnatoa mwongozo wa nini kinatakiwa kifanyike ili kuweza kufikia maendeleo hayo. Kwa nyakati tulizonazo, pengine ni mambo gani ya muhimu ambayo yanatakiwa yaweze kufanyika, kwanza kwa wananchi, lakini upande wa pili kwa serikali?
Wala wananchi tusiwaingize, kwa sababu wananchi hawawezi kuingilia mifumo ya utawala ya serikali. Mifumo ya fedha ya serikali imeundwa kwa sheria. Wananchi hawako hata karibu, hata kwa kilomita. Kwa hiyo hata ukiwashirikisha hawawezi kusimamia hizo fedha, kwa sababu ile sheria ambayo inapaswa wananchi wasimamie, hata zile sheria zimeshapuuzwa. Kwa hiyo mwananchi ukimwingiza hapo kwamba wananchi muwe makini, mwananchi muwe hawataweza, kwa sababu serikali haiko wazi. Kumbuka serikali ya Tanzania miaka michache iliyopita iliingia kwenye kitu kinachoitwa open government. Sijui kama mnakijua, ni swala lililoanzia kwenye taasisi za kimataifa, Umoja wa Mataifa na kadhalika, lakini leo hata ile open government imejitoa. Sasa sisi hatuko tena wanachama wa open government. Sasa kama sio wanachama wa open government, tutasemaje serikali wananchi wasimamie? Hilo la kwanza. Lakini la pili, CCM wamejipa mamlaka ambayo sio ya kwao. Watu wasio na utaalamu, watu ambao hawajui miradi inapangwaje, hawajui budget zilipangwaje, wao ndio wanaenda kukagua. Ndio maana nimepiga kelele siku zote, taratibu zote za ubadhirifu nchi hii zinafanyika kwa sababu CCM ndio wanaowekeza hiyo, kwa sababu unakuta kamati ya kata wanaenda kukagua miradi, hawajui hiyo miradi ilipangwaje, hawajui budget iliyopangwa, hawajui inasimamiwaje, hawapati taarifa za kila mwezi za utekelezaji. Wao wanaenda kwa macho. Unakaguaje mradi wa mabilioni kwa macho? Ni upuuzi. Kwa hiyo CCM yenyewe ndiyo inayosababisha haya yanayoendelea, na usikusahau kwamba hata wao wanapoenda kukagua, wanaenda kukagua kwa sababu mifuko yao itajazwa, wanaenda kukagua, wanalipwa posho. Lakini kazi ya ukaguzi ingeachiwa kwa madiwani waliochaguliwa kihalali, sio kama madiwani waliopatikana mwaka 2020. Wenye viti wa halmashauri wangepatikana kihalali, watasimamia miradi kwenye maeneo yao. Uchaguzi umeibiwa, wenye viti wamewekwa kwa bandia. Sasa unategemeaje kwamba hela za wananchi zitasimamiwa? Ndio maana tangu 2020 mpaka leo, kama ukiwa makini, jaribu kuangalia kwenye eneo lako, ni halmashauri za vijiji ngapi ziliwahi kusoma taarifa ya fedha kwa wananchi wao? Na sheria inasema taarifa ya fedha inapaswa kusoma kila kota ya mwaka. Nadhani kota ni miezi mitatu au ni miezi minne, sikumbuki vizuri, lakini kila miezi mitatu au miezi minne mkutano mkuu wa kijiji unapaswa kuitishwa wenye quorum unaopewa taarifa kamili za fedha zote za serikali katika eneo la kijiji au mtaa, tangu 2020 kwa taarifa niliyonayo. Na kuna baadhi ya wenyeviti wananchi walio makini wameshawafukuza wenyewe. Ni kwa sababu tumewekea watu wasio na umakini, watu bandia, na serikali haiwezi kudhibiti nchi nzima vijiji au mitaa inayokaribia karibu 15,000, serikali kutoka Dodoma au Dar es Salaam haiwezi kusimamia. Kwa hiyo hicho ndio chanzo mojawapo ya upotevu wa fedha nyingi za taifa hili.
Tunafanyaje sasa ili kuondoka hapa, Dr. Willibrod Slaa?
Turudi kwenye misingi ya sheria. Serikali irudi kwenye misingi ya sheria. Uchaguzi unaopaswa kuendesha sasa ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Wananchi irudi kwenye sheria ile ya asili, si sheria bandia iliyopitishwa juzi. Huu uchaguzi unaoenda kusimamiwa na Mchengerwa ni kiini macho, na ndio utakaosababisha upotevu mkubwa zaidi wa rasilimali za nchi. Ni janga la taifa.
Nini wito wako sasa kwa wananchi wa taifa la Tanzania tukiwa tunahitimisha?
Wananchi sijui hata ni washauri nini, kwa sababu hao watu wanatumia mabavu baba. Leo nikwambie mgogoro unaoendelea hapa leo hii sasa hivi tunapoongea. Wananchi wameshaambiwa na wakurugenzi wachukue fomu za kugombea serikali za mitaa ambayo imetangazwa kufanyika tarehe 27 Novemba. Lakini sheria inasema nini? Sheria inasema fomu zitachukuliwa na wagombea wakati serikali za vijiji zimevunjwa. Wewe umeshasikia serikali zimevunjwa. Kwa hiyo tunaendesha nchi kimangumashi. Huwezi kutegemea jambo jema kutokana na matendo maovu. Mambo mema yanatokana na maandalizi mazuri, misingi mizuri, sheria inayozingatiwa. Hapo tutapata nchi itakayosogea mbele. Bila serikali kusimama kwenye sheria, tukafuata maelekezo, maagizo ya watu, kauli za watu, hiyo nchi ab initio, toka mwanzo. Ab initio ni neno linamaanisha toka mwanzo. Hiyo maana yake ni kwamba toka dakika ya kwanza tumefeli, na kufeli ni kwenye maeneo yote, ikiwa ni pamoja na rasilimali za taifa.
Mimi nashukuru sana kwa kuzungumza nasi siku ya hii leo, Dr. Willibrod Slaa.
Asante baba, nakushukuru. Asante baba, nakushukuru.